Kuna ishu ya pesa pia.
Mm.
Nimeona watu wengi sana wanaume tunaambiana, si tuna yetu pia.
Yeah.
Wacha we.
Nyinyi mna yenu, lakini pia sisi tuna yetu.
Yeah. Mhm.
Mhm.
Yetu ni kwamba ukiwa na mwanamke ana hela nyingi ama ni msomi kukuzidi, kimbie huyo, atakuumiza vibaya sana.
Mm. Mm, tayari maumivu.
Mm.
Bila shaka kwenye Proud Wives mna wanawake wa aina hiyo pia, au sio?
Ah, wapo
Ndio,
Experience ikoje?
tuna meneja, tuna watu wenye uwezo, tuna viongozi hata.
wapo. Yeah. Wapo.
Okay,
Yeah.
Mm.
experience ikoje? Wanadili vipi na hiyo insecurity ya mwanaume ambaye amemwoa mwanamke wa aina hiyo?
Mm. Okay, kwa bahati nzuri sasa ndo hapa sasa sisi Proud Wives tunakuja. Sisi tunaambiana, unajua pesa wanasema sabuni ya roho na tunaihitaji in fact.
Okay. Kabisa.
Ehe. Lakini mwisho wa siku nafasi ya mume ni pale pale na nafasi yako wewe mke ni pale pale. Yaani pesa haikufanyi kwamba mka exchange positions.
Mm.
Kuna positions na roles. Unaelewa? Kwa hiyo hizi ni na siwezi kuita kwamba ni changamoto. Mimi kwangu nachukua kama ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri na tunao watu ambao kweli kwenye umoja walikuja katika hali ya changamoto kama ambavyo umesema, yani walijikuta kwamba hata namna ya kuongea na mume, yani ile unachelewa, na wanakiri, unaona kwamba bwana, mimi nilikuwa naona I'm doing too much for him, alafu yeye hawezi kuput up with me, yani sijui unaelewa
Mhm.
Yeah.
hivyo. Kwa hiyo anaona labda unakuta mwingine ni majukumu yale ya kikazi. Sasa mwisho wa siku hajui namna ya kueleza vizuri in a way mume wake akamuelewa kwamba hapa ninachokifanya si dharau, ila tu ni kwamba kazi inanitaka mimi nifanye hivi. Ehe. Kwa hiyo the same hata ikija kwenye mshahara, yani mwingine kwa sababu mume wake ana mshahara mdogo kwake, kwa anajikuta anafanya kila kitu. Yani sitakuomba chochote, ukiacha usiacha, I don't care. Bila kujua kwamba yeye anaweza akawa anafanya kwa nia nzuri kwamba sina kipato, kwa hiyo naweza nikamudu mahitaji ya nyumbani. Lakini ile hali ya kuto kumshirikisha mwenzako ukafanya juu kwa juu, yani ni dharau. Kwa sababu mwanaume naye
Anajiona mdogo.
Yeah.
anataka kuona wanaume wake, unaona, hamuombi kwamba bwana mimi naweza kujipeleka saluni, naweza nikafanya kitu chochote, yani peke yangu.
Yeah.
Na kibaya zaidi kinakujaga sana kwenye kwaro, pale ambapo kuna ugomvi umetokea.
Mhm.
Pale sasa wanawake ndo ambapo waga tunataka kuonesha kwamba tuna mshahara mzuri.
Aje. Aha.
Tim tim.
Ehe, na zile mission. Hivi ni vitu ambavyo na visema ambavyo vinatokea na kwetu, yani sio kwamba wanawake sisi wenyewe tu Proud Wives tumekutana navyo sana.
Yeah.
Mtu anasema, na katika kuhoji nataka wanaume waelewe kwamba wanawake ambao wanaonesha jeuri sio kwamba nawatetea wanawake, lakini kwa sisi ambao tumewapata walikuwa wanaongea bila kujua madhara.
Oh.
Trust me. Yani kuna yule mwingine kwenye mzozo pale sijui kitu gani, huoni mimi nafanya kila kitu humu ndani, hauriziki, bado unioni kama ni mwanamke bora sijui na nini. Kwa unaona, yani zile kauli zile, nafanya kila kitu ndani, alafu hapo mwanamke
Bado ya.
Napigia mstari hiyo.
Mm.
Okay.
ehe, hapo tena ataongeza, atasema hivi, unaona hata nyumbani kwenu mbona namsaidia mdogo wako namsomesha, yani vile vile.
Aya. Wewe unahisi unajenga, unatetea hoja, kumbe unazidi kuumiza zaidi.
Ehe, anazidi kuumiza kwa mwanaume, na ndo nahisi hata wewe ukisema hapo watakuwa wanapika kwenye vitu kama hivyo kwamba unaona wanatumeshenia wanavyovifanya, sisi
Yeah.
Wanavyofanya ya mangapi ya.
tunafanya mangapi? Na mimi naweza kusema siwezi kusema kwamba ni katika hali ya ubora zaidi, lakini naona tukifata sasa mwanzo ilivyokuwa ni vile wanaume ndo walikuwa wahudumiaji au wanachukua nafasi kubwa sana ya kuhudumia au mchango mkubwa sana wa kifedha
Tatizo kubwa sana wajibu.
Yeah.
tofauti na wanawake. Na mimi ukiniambia ingekuwa debate tuna support, ningesema kweli kuna shida mwanamke akiwa ana hela sana, especially kama hana haya maarifa. Yaani ndo kuna hivyo vitu vidogo vinatokea, kwa sababu sisi ni watu wa kumention, tunaongeaga kama sifa lakini hatujui kama tunaharibu.
Mm.
Okay.
Kwamba nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi, lakini wapo wanaume wanafanya vitu vikubwa sana. Unakuta mwanaume anabeba jukumu mpaka la familia ya mke wake, anajenga na kujenga ukweni, yani kabla hata hajajenga nyumba yake, anasomesha wadogo, yani wengi ambao saa nyingine sio wale wa tumbo moja, lakini anafanya kwa sababu ya furaha, kwa sababu ya upendo, kujali kwamba na mimi mke wangu akijisikia vizuri kwamba nimesaidia familia yake, na hatosema. Lakini sisi wanawake we always mention, nimemsaidia hivi, nimemfanya hivi, yule asingefika pale kama sio mimi kufanya. Uficha tusemi kwa Tunaamini kama ulivyosema, tunahisi kama tunatetea hoja au tunataka tuwaoneshe waume zetu kwamba mimi sichelewi nyumbani tu hivi hivi, ndio maana kuna vitu nafanya, kumbuka kwamba namsaidia, namsomesha mdogo wako, but in a wrong approach.
Yeah. Yes. Oh yeah.
Ehe. Kwa hiyo vipo, nakubaliana naye.
You guys mko vizuri, yani
Yeah, na hiyo ni kwa sababu tumeshajua
Asante.
experience hatari kabisa.
kwamba mwanamme ndio mtu wa kutekea familia.
Eh.
Yaani kusema finances, kwamba mwanaume ndio tumezoea kwamba mwanaume ndio kila kitu nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke anapofanya inakuwa kama imegeuka. Kwa hiyo mwanamke anapofanya alafu anaona kama mme bado ana, kwa sababu kama vile alivyosema kwamba ni wrong approach. Unakuwa busy, unaona kabisa unafanya hiki, unafanya hiki, unafanya hiki. Alafu mume wako saa ingine anaweza akakufokea tu. Inakuja ile kwamba yani mimi nafanya kila kitu lakini bado unanifokea.
Aoni, exactly.
Yani uone bado unanifokea, bado uone kwamba mimi nakusaidia majukumu yako, unaona nafanya ile, lakini yani unakuta sasa hapo migogoro, mwanaume ile inamvunja moyo, inamkatakata kabisa kwamba okay, kwa hiyo ina maana kwa sababu unafanya ndio maana you have the rights za mimi nisikufokee, yani sio mwanaume. Sasa hiyo inakuta inakuwa mbaya kwa sababu wote wanakuwa hawana maarifa.
Mm.
Mwanaume yuko insecure, yote inarudi kwenye communication kwamba amjui muende vipi, kwamba kipato changu wewe ni kikubwa, haimaanishi kwamba mwanamke au mwanaume mmoja atakaye kupata pesa. Hapana, mnakutana na wenye uwezo tofauti.
Yeah.
Inatokea kwamba mwanamke anaweza akawa amezidi, lakini je, mna communicate vipi, mnapanga vipi mambo yenu? Kwa sababu ile haiwezi kuwa permanent. Tunasema yani kupata, unaweza ukapata wewe leo, mimi nikaporomoka kama mwenzio.
Exactly.
Nini maana ya kuwa msaidizi? Nini maana ya mke kujua kwamba yeye ni msaidizi?
Mm.
Inapotokea mwanamume amekwama ama imetokea mwanaume kesho amefukuzwa kazi, hata kwa labda situation ya kusema kwamba baba amesingiziwa, inatokea, lakini it doesn't mean kwamba watoto watabaki nyumbani kwa sababu baba hana hela ya kulipa ada na mwanamke hela yako inaruhusu. Haya, hapana, haiko hivyo.
Mm.
Inapotokea mwanamume amerudi chini tena, ndio hapo mnapokaa chini sasa, baba tunafanyaje? Mnaongea, mnakubaliana, ili hata ikitokea tatizo kwamba still mwanamke, lakini pia anatakiwa ajue kwamba mimi bado ni mwanamke, natakiwa nifanye part yangu, nimheshimu mume wangu, nifanye, yani vile vitu havipungui eti kwa sababu wewe una kipato zaidi ya mwanaume, bado mwanamke unabaki kwenye nafasi yako. Baba akifoka, akifanyaje, akinini, you still have to do your roles as a woman. Na mwanaume anatakiwa aelewe, yani mnatakiwa muelewane. Yeah.
Lakini kitu kingine umezungumza swala la insecurity.
Ehe.
Hapa tumezungumza sana side ya wanawake,
Yeah.
Ehe.
lakini kwa upande wa wanaume pia ni changamoto, hasa wanaume ambao walaga wanapata changamoto za kiuchumi.
Wanaume changamoto, yes.
Achana tu na huyo ambaye ana mshahara mdogo, kuna wale ambao kama alivyoelezea hapa Vicky wakati anaeleza ndo nimekumbuka, na tumepata sana shida hiyo kwenye Proud Wives.
Eh.
Unakuta kuna yule mwanaume ambaye hasa labda kwenye kile kipindi watu walikuwa wanaachishwa kazi au hiki kipindi cha COVID.
Yeah. Yes.
Hiki kipindi cha COVID kuna watu walipoteza sana kazi sana.
Makampuni yaliumba sana. Mm.
Sasa hapo tulipata changamoto, ndo tukajua the other side, yani kwamba kumbe tunatakiwa tu inabidi elimu
Mm.
Yani tu tuna backup pia, yeah.
sana. Yani tulipata shida sana, cases za wanawake kwenye group zilikuwa nyingi sana. Yani wanaume ni very insecure
Very secure, yeah.
Mm.
pale ambapo mwanamke alikuwa anaendesha familia, trust me.
Yeah. Yeah.
Yaani mpaka mtu anakuambia hivi, sasa mimi mbona nimeongea, yani nimefanya, unakuta hata hajaongea vibaya, lakini mwanaume kwanza anaanza kumonitor mke wake.
Hajaongea vibaya, yeah.
Mm.
Yeah.
Yes, ametoka kaenda wapi?
Very.
Yaani hata kwenye hela hii umetoa wapi? Yaani anahisi kama ni kuna mtu mwingine ana provide kwa sababu yeye wakati ule
Kila mdada hasira.
Hana.
Hana.
hana, unaona?
Especially wale wanaume ambao
Oh.
Kwa hiyo any excess, yes.
wamezoea wao wana.
Yeah.
Kwa hiyo kila ambacho kilikuwa kinapatikana kama ziada hakielewi.
Mm.
Kwa hiyo ikaleta shida, yani zile tuhuma za unachepuka na nini, and the woman say jamani mimi sichepuki, mume wangu hanielewi, nikienda sehemu nimechelewa kurudi, it is a problem.
Mm.
Unaona hivyo. Lakini kwa upande mwingine, I will give you this case now, ni couple ambao kama watakubali, and I think watakubali, wanaweza wakaja, maana ni impact ya Proud Wives.
Kwenye ile shughuli inakuja.
Watakuja, au hata wewe ukitaka kuwa na interview nao wakaelezea hiki kitu.
Ah, okay. Okay.
Tulipataga same Proud Wives viongozi.
Mm.
Yaani mume wakati huo kumbe kipindi cha COVID kile alitoka kazini.
Yeah.
Kwa hiyo kuna siku akaa na mke wake akawa anapitia message za Proud Wives. Na hiyo siku tunazungumza changamoto za kiuchumi, unamsaidiaje mume ambaye amepata changamoto ya kiuchumi kuishi naye na nini hivyo.
Mm. Okay.
Sasa akawa anasoma, na wakati huo yeye alikuwa kweli hiyo changamoto, alafu mke wake ndo akawa anaendesha familia. Tena si kwamba ni mwanamke ambaye labda ana ajira kubwa na nini, yani ni vile vishughuli vidogo vidogo, hela za vikoba na nini zikawa zinamsaidia.
Mm. Okay.
Kwa huyo mwanaume alipiga simu. Kumbe mara ya kwanza alikuwa anamwambia mke wake, unaingia kwenye magrupu gani ya kipumbavu hayo? Mnadanganyana, mnashauriana upumbavu, sijui nini, vitu kama hivyo.
Eh,
Kwa hiyo that moment ambapo alisoma zile chat zetu sisi kwenye group, na sisi hatukatazi.
yeah.
Mafunzo yetu unasoma na mume wako, yani very comfortable.
Ambayo yako kwenye WhatsApp, sio?
Yeah.
Okay.
Yani hatuna shida kabisa, kwa
Group ambayo tuko nalo WhatsApp ya.
Mm-hmm.
sababu hakuna kitu ambacho kinafundishwa pale ambacho ni kibaya.
Tunakuwa kama cha wanawake exclusive.
Yani hakuna kitu ambacho ni cha kubomoa, vyote ni
Oh yeah.
Hapana.
jengevu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ruksa. Kwa hiyo naye akawa anasoma, akapiga simu, akasema yeye ninashukuru sana kwa sababu kwa mara ya kwanza mimi ndo nimeelewa groups, kumbe kuna wanawake ambao waga mnaweza kukusanyika mkaambizana vitu vya maana.
Ah.
Akasema mimi nimekuwa, alijieleza, akasema mimi nimekuwa kwenye changamoto kwa muda mrefu, ni aibu. Dadangu alinipigia simu mwenyewe ananiambia ni aibu sana. Hata nikisema nashindwa hata kutoa hata shilingi 10 kwa mke wangu, lakini hajaninyanyasa.
Mm.
It was a powerful testimony.
Mm. Yeah.
Akasema hajaninyanyasa, hajaongea vibaya, yani amenihandle vizuri sana mpaka amepata kazi tena sasa hivi.
Oh.
Yeah, kwa hiyo hiyo.
Wow, that's nice. Na kweli kwenye swala la kipato liko hivyo. Kingine ubize. Hasa kwenye maisha ya kileo haya, fanya kazi huko kampuni moja hivi inamkeep mpaka saa 2 usiku na nini, yani ule ubize na pia haiwi changamoto kwenye ndoa za wengi na namna wanavyoelezea.
Kwa kweli ni
Ni
Eh.
changamoto.
changamoto, lakini sisi ambacho tunakiamini sasa, sisi Proud Wives tuko na mbinu yetu ya tofauti kwamba tunaelewa familia kuna muda tuna spend time muda mwingi huko kwenye shughuli zetu kuliko hata sisi wenyewe tunavokaa.
Mm. Okay.
Yaani kama nyumbani imekuwa sehemu ya kulala. Kwa hiyo sisi tunaambiana nyumbani usiifanye tu ikawa sehemu ya kulala.
Mm.
Ile kulalamika kwamba mume wangu anipi muda, kwetu sisi ni mwiko, si ndio?
Uh-huh.
Yeah.
Yaani hakuna kusema mwanaume anipi muda, wewe mpe muda. Yaani muda
Muda wake.
Oh.
utapatikana tu.
Uh-huh.
Asubuhi ni muda, wakati pale anaenda ofisini unaweza kufanya kitu chochote na kikatengenezea bond.
Mm.
Na mimi naamini kwamba mtu afanye tu siku 7 zote atakuwa busy.
Oh yeah.
Lazima kuna siku moja hata kwa masaa machache yatumie vizuri.
Mm.
Obviously hawezi akawa ni mfululizo kwamba kila wiki utapata hayo masaa, hapana, kwa sababu ya shughuli mbalimbali, si za kazi tu, kuna ndugu, kuna misiba, hizi mambo za kijamii ambazo zinaingia hapa kati.
Yeah, sure.
Lakini tunasema ile kisiwe isiwe sababu. Anaporudi hiyo saa 2 unafanya nini? Maana akija saa 2 tukadirie kwamba mtu analala saa 4. Kwa hiyo una lisali moja tuseme. Sisi tunaambiana pika mapema, kama ni wewe unapika mwenyewe ni dada.
Mm.
Yaani fanya zile shughuli zako zote. Mume akirudi nyumbani akute, maana saa nyingine unakuta labda wote ni watu ambao wanaenda shughulini. Kwa hiyo fanya zile activities, kama ni umemwambia dada afanye shughuli zake zote. Kama ni mnarudi nyumbani ni mtakula, sio tena amekaa hapo kwenye kochi peke yake na wewe huko zako huko nanili tena kwingine.
Shika simu.
Mm-hmm.
Kila mtu kuna simu yake.
Tumia ule muda hata nusu saa ile. Yaani ni kitu, kwa sababu mtu anakuwa anajisikia kwamba niko nyumbani na nimerudi kwa mke wangu au familia yangu.
Yeah.
Ndio hivyo ambavyo tunaelekezana kwamba isiwe tu saa 2 jamani kila mtu kachoka. And by the way, hata kwenye mambo ya kufunguka, unaona mtu akirudi saa 2 anaweza kaa na jambo lake kichwani ambalo limemkwaza
Mm.
Yeah.
au lolote lile, tusiongelee tu vibaya, labda hata kuna jambo lingine zuri anataka kushirikisha. Sasa tunaassume ndo mke mume amerudi hiyo saa 2 ndo ambao wewe unaona ni muda mbovu sana, anarudi anakutana huko unamwogesha mtoto muda huo, chakula hakijaiva, yani unakimbizana. Kwa hiyo nyie ratiba zenu hata siku moja hazikutani. Kwa sababu yeye
Mm.
Yeah.
atarudi atajipeleka sijui chumbani peke yake, ataenda yani hata kumpokea humpokei. Kwa hiyo zile facial expressions, mtu anaweza akarudi nyumbani na ukagundua kwamba huyu hayuko sawa leo, lakini kwa sababu hamkukutana atarudi ataenda kuoga, wewe uko zako unaogesha watoto nje, sijui bafuni gani wapi huko, au ndo huko jikoni unakaangiza, unashindwa hata kutoka, utaunguza vitunguu, unaona.
Mm.
Kwa hiyo mtakutana muda wa kula, mtu atakula saa 4 sijui saa 3, kashachoka, kinachofuata ni kulala, hamuongei.
Yeah.
Kwa hiyo yule mume atakuwa na kitu moyoni hatasema.
Mm.
Na hii sio tu kwa wanaume, hata wanawake. Kwa hiyo yani hata wanaume pia wajifunze hivyo kutoa muda kwa wake. Mtu anaweza akawa amerudi ana jambo lake kichwani, lakini ratiba tu jinsi zilivyo nyumbani, vile mnavyokuwa mmerudi, Hampeani muda wa kuonana, hata salamu, kusalimiana. Mnakosa vitu vizuri sana ambavyo ungeweza kuvigundua kwa mwenzako, kibaya au kizuri, na ungeweza kumsaidia. Ndo matokeo yake mtu anashindwa kuongea na mke wake au anashindwa kuongea na mume wake, aenda kuongea na rafiki
Ofisini,
Mm.
ofisini, aenda kumsimulia.
kwa sababu ya malimbikizi hakuna pa kusemea.
Na yule akimpa ushauri mzuri, ndo kama hivyo anasema hivi, jamani, Brother Sky ana ushauri mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo sitamwambia tena mume wangu, nitakuwa nakuja kuongea na wewe wewe, na kupenda, naanza kuvutiwa na maongezi yako.
Alafu unaanza kusema sasa bora ningeolewa na
Ah. Ah, basi sasa.
bondi inaanza kuwa na mtu mwingine.
Meli inaenda mrama hiyo tayari.
Oho, hapo kabisa kabisa. Na pia kuna kitu kimoja kinaweza kikaonekana cha kijinga ama cha kawaida.
Kwa
Yeah.
Kinakumbuka wakati mimi nakuwa, mamangu alikuwa kama yuko na shughuli zake, baba anaporudi hata kama amechelewa, kwa mfano labda ule muda wa kawaida watoto ambao bado tuko macho saa 2, labda achelewe sana.
Mm.
Unakuta tunafukuzwa, kampokeni baba yenu nje, yani msikie anaingia. Yani ilikuwa ni vurugu, yani mpaka kwani lazima si anakuja mwenyewe. Unajua ile ukiwa watoto kwani lazima tuwe tukampokee mpaka baba nje.
Eh.
Lakini the way nilivyokuwa mimi sasa hivi, hata unaporudi nyumbani hivi, anakuja labda mtoto au nini, anakuja anakupokea.
Mm.
Kwa kweli kile kitu sasa hivi ndo nimeelewa why you feel kwamba okay, nimerudi nyumbani.
Oh yeah.
Yani nimerudi nyumbani.
Mm.
Inaweza kaonekana, lakini mtu anaona tofauti kabisa kama anavyoenda ofisini na anapokuwa. Yani kile kitu kwa kweli kinajenga bond na mahusiano mazuri.
bond.
Kama mke una nafasi, una muda tu, tunafanya hivyo, ni kitu kizuri sana. Mtu ana feel welcomed nyumbani.
Mm.
Ukiwafundisha watoto wako hata anapokuwa, wanakuwa wanaelewa kwamba okay, baba kachoka. Utakuta mwanaume labda alikuwa na long day, yes, kulikuwa mbaya.
Yeah.
Unakuta sasa ndo ana
Wanatokanwaga huko ofisini.
Eh.
ametukanwa, saa nyingine ametukana mtukano, umeona?
Mm. Ah, hatari.
Akirudi tena nyumbani tena na wewe tena umeacha mlango, anaingia mwenyewe, anafika, chakula kiko hapo, dada kamwekee maji, sio nini. Kwa kweli ile hata kama tunasema tuko busy
Kazini anajiona mdogo na nyumbani tena mdogo.
na nyumbani anaona nini, hamna mtu ana muda naye, kila kitu
Exactly.
Yeah.
unamwambia dada kamwekee maji, sio dada. Yani mwanamke unajifanya kwamba upo busy, au utakuta labda mwanamke yuko chumbani na simu kashakula, yuko na simu yake hapo anasubiria umeshaingia umekuja, anajua tu umesharudi, analala zake kwamba we are busy.
Mm-hmm. Mm.
Ndio we are tired, lakini mila na desturi bado tuzizingatie. Hivyo vitu pia kwa karne ya sasa hivi vinaua ndoa nyingi, kwa sababu wanandoa mnakosa ile bond.
Mm-hmm.
Mnakosa muda wa kuongea. Mwenzako ametoka huko anasema okay, nilikuwa na wazo, hebu ngoja nimpelekee mume wangu. Na unakuta siku hizi hiyo hamna. Watu wanakuwa na business partner huko nje, unakuta hata hujui mume wako anafanya biashara na nani, unakuja kushtuka baadaye, huyu yule mwanamke atakuwa wewe unamtaka wewe, unawezekaje unafanya biashara na mwanamke mwingine sio na mimi?
Yeah.
Lakini ni ile kwa sababu akirudi huna muda. Umeona, anaingia ndani mwenyewe, anafika chumbani mwenyewe. Lakini vivyo hivyo hata mwanamke unafika nyumbani, baba pia wengine hawatengi muda, wako nje na marafiki, wanarudi late usiku. Mke unakuwa umesubiri we mpaka umelala, na kwa sababu ile ni life na ni commitment, unakuta mtu baadaye anakuja mpaka anazoea kwamba okay, mume wangu ni saa 8,
Mm.
Ni wa hivyo hivyo.
saa 9, kwa bora tu mimi nilale kwa sababu asubuhi bado nahitajika wapi? Ofisini.
Yeah.
Umeona, asubuhi mwanamume na wewe sana rudi saa 8, unakuta yeye ni early bird, saa 12 anatakiwa ofisini, anaacha hela hapo mezani, kaondoka. Mnakuta wiki nzima hata watoto hawakutani na baba.
Mm, hatari.
People are busy. Anakwambia baba kwa tukuoni sijui nini. Na anakwambia sasa mtakula nini sasa? Mkiwa mnanionaona mtakula nini? Lakini kwa kweli ile yes, mtakula nini sasa mkiwa mna, lakini kweli hapana, mimi naamini kwamba ukitenga muda inawezekana.
Sentensi tu ipendayo kuitumia. Mm-mm. Okay.
Lakini kama utaifanya familia yako kipaumbele, yani priority over everything.
Na muda ni mdogo.
Mm.
Na muda ni mdogo. Yani hata kama unafanya, je, unafanya hivyo kwa ajili gani?
Mdogo.
Kwa ajili yao, si ndio?
Yeah.
Basi na wewe pia ni muhimu sana kuliko hata hivyo vitu ambavyo unawapatia. Watoto wana nani? Wanakosa ile love ya parents. Unakuta mtoto ana bond na auntie au na uncle fulani, hata mama yake mwenyewe au na dada, unakuta tu mpaka dada anamuita mama.
Mm. Kuliko kweli kabisa.
Mama haonekani nyumbani au baba haonekani.
Mm-hmm.
Baba ukisikia baba anaingia mbio, watoto chumbani wametoka yeye. Kwa hiyo kwa kweli ubize
Sio usiku tu.
hapana. Yaani mimi nakataa, yes.
Okay.
Bado mtu unaweza kutenga muda, ni kwamba hujafanya kwamba ni priority, ama unakuta at some point kwenye ndoa unafanya inakuwa sasa mazoea kwamba nishazoea, si mke wangu tu, si watoto wangu, tuna ile kwamba there are people who are just there.
Ni mke wangu tu.
Yani familia yako ni watu ambao they are just there, they are not going anywhere.
Mm.
Kwa hiyo una ile kwamba bwana hata kesho ipo, bwana hata hiyo nini ipo, lakini unakuta baadaye ndio hiyo inaleta haya yote. Unakuja kushangaa mke wangu kabadilikaje, Anachipuka hau. Lakini kumbe unasahau kwamba mbona mimi nampa kila kitu.
Mm.
Unajua kuna wale wanaume wengine wanaona kama mbona namlisha, mbona namvisha, mbona nampa hela. Kwa hiyo kwa nini achepuke? Yaani why? Kwa sababu everything anachotaka nampa, lakini wanasahau kwamba kuna ile void moyoni kwamba mume wangu ana provide lakini simuoni.
Mm.
Kwa unakuta kuna kaka Fredi kule nikimwambia hiki ananisikiliza, unaona kucheka
Mm. Hivyo vimtu vibaya sana hivyo. Hivyo ni vya
Nikicheka naye hivi ananicheka.
maana vina muda vile.
Oh, na wana muda.
Muda upo.
Na wana muda, yani anakusikiliza, labda unaombea huko na shosti wako au una kitu umekiona kwenye group la Proud Wives huko, unataka umsimulie mmeo, kwa sababu unajua mume pia akiwa anakusikiliza, hata kama ni ule, unajua sisi tunapenda kuongea.
Mm.
Kwa hata kama ni ule umbea wangu, unajua kuna mtu leo kaanguka ofisini.
Oh yeah. Mm-hmm.
Msikilize tu hata kama
Kabisa.
Yeah.
umechoka, msikilize tu.
Jikaze tu.
Mnacheka, maisha yanaendelea. Yaani unakuta na mwanaume naye anajifunza, naye akija huku anakwambia unajua mke wangu bwana kitu fulani fulani leo, mnacheka kweli, mnatengeneza bond na maisha yanakuwa yanaenda hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo create friendship nyumbani ili isikupe nafasi kutengeneza bond na mtu mwingine nje.
Okay. Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
So umegundua kwamba Proud Wives ni sehemu salama na madini kama haya unapataje? Kwa hiyo nataka nijue kama je, mnaendelea kuchukua wanachama wapya, kwa sababu najua kabisa kwamba kuna wengi watatamani sana haya madini wao wanayapata kila siku, kwa sababu kupitia tu hizi dakika kadhaa mzoongea, I'm telling you mmetoa darasa la muhimu sana. Watu wana nafasi ya kujoin wapya.
Ndiyo, nafasi ipo ya kujoin.
Si nyingi sana za kutosha.
Process ikoje?
Okay, process yetu sisi lazima uwe uko kwenye ndoa rasmi, maanake utakuja na certificate yako.
Mm. Mm. Uonyeshe kabisa.
Yes.
Tuoneshe. Na tuliweka hiki kigezo kwa sababu maalum.
Yeah.
Mwanzo tumewahi kuwa na uingiaji huo tukapata ambao hata hawako kwenye ndoa.
Changamoto.
Kapata mamluki.
Kwa hiyo hiko ni kigezo cha kwanza. Uwe na ndoa rasmi na utatupa uthibitisho kwamba wewe ni mwanandoa.
Okay.
Kuna kiingilio chetu ambacho ni shilingi 30,000 tu, unalipa mara moja ukiwa unaingia.
Mm.
Ukijitoa, ukitaka kurudi utalipa tena.
Okay.
Ila tuna ada zetu kila mwezi ni shilingi 5,000.
Mm. Cheap kabisa.
Hiyo kwa sababu tunakuwa tuna mafunzo kila siku every week, lakini pia huwa tunaleta walimu wa nje, kwa hiyo tunawalipa.
Yeah.
Mtu asije akahisi kwamba baba kwa ajili ni chama cha kupata hela, hapana.
Ah. Mm-mm.
Huwa tuna, na pia yes, na pia tumesajiliwa kabisa, tunatambulika na serikali.
Ni kwenu hii ni kujitolea zaidi. Yeah.
Kwa hiyo kuna fees kama hizo, kuna kurenew mambo ya VAT, mambo ya nini.
Ah.
Ila pia kuna walimu ambao tunaletaga mpaka makansela wa nje, walimu wa nje.
Yeah. Mm-hmm.
Kama tukiwa labda tuna vipindi labda vya usafi na muonekano, unakuta tunaleta watu wenye masaluni, watu wenye maspa, wanakuja wanafundisha.
Ah.
Kwa hiyo gharama vitu kama hivyo ndo ambavyo hizo gharama huwa zinaenda huko, ili kila mtu apate kuelewa. Yaani tuwe na ndoa zenye afya. In short, yes.
Yeah. Na contacts ji vipi wanapataje?
Contacts, jinsi ambavyo wanaweza kutupata, wanatembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa Proud Wives.
Mm. Proud Wives. Nitaweka linki kwenye nani hapo.
Proud_wives. Yeah. Yeah.
Watakutana na namba pale, na sisi ndo maadmini bahati
Madmi.
Okay,
nzuri.
Yeah.
mtapata hizo nani requests hizo.
Watakutana na Vicky au Salome.
Yeah.